Ilani iliyopita. Wakeshaipa yes or no, tunaamini wataipa yes kwa sababu yaliyozungumzwa, ujenzi wa madarasa, vyumba vya madarasa vimempa namba pale, lakini Mheshimiwa Rais akasema mimi sitojenga vyumba vya madarasa, mimi nitajenga magorofa yenye madarasa. Kwa hiyo watasema yes.
Je, unafahamu nini kuhusiana na uongozi unaoacha alama ama usemi usemao uongozi unaoweka alama? Leaders TV tunakusogezea hii hapa maana ya uongozi unaoacha alama.
Bismillahirrahmanirrahim. Mimi naitwa Mheshimiwa Amur Manga, mimi ni Mheshimiwa Diwani Manispaa ya Mjini. Tukizungumza uongozi wenye kuacha alama, maana yake ni athari ambazo wananchi wanaendelea kufaidika nazo kutokana na maono, mipango na utekelezaji wa shughuli ambazo Mheshimiwa Rais aidha zipo kwenye akili yake anawaza, aidha ameona kwenye nchi nyingine, au ilani ya Chama cha Mapinduzi ilivyomwandikia atekeleze. Sasa kama ameyafanya mambo hayo yote matatu naye anaonekana na wananchi wanaendelea kuyatumia kwa kufaidika nayo, tunasema ile ndiyo alama amewaachia. Kwa hiyo uongozi wenye kuacha alama ni jinsi ya utekelezaji wa mambo, iwe huduma za jamii au ustawi wa jamii au maendeleo ya nchi kwa ujumla yaliyopo. Tukigusa huduma za barabara, huduma za maji safi na salama, huduma za afya, huduma za elimu, huduma za ustawi wa jamii, lakini huduma za uwekezaji na mipango mingine. Sasa mambo haya yanakuja, kwanza unaanza na sera. Kwa Mheshimiwa Rais, sera mbalimbali aliziactivate zilizokuwa zinaonekana zimepitwa na wakati, alitaka zifanyiwe maboresho, nyingine akazitengenezea sheria. Kama juzi tu tumezindua sheria ya uwekezaji Zanzibar, ambayo jana ndio kimefanyika kikao summit kubwa ya uwekezaji Pemba. Sasa mafanikio yatakayopatikana mbele kutokana na ile sera, sheria na mkutano uliofanyika, wawekezaji wakija wakiwekeza zile nyekeze zao walizoweka, ndio tunasema hii ni alama ya maono ya Mheshimiwa Rais. Sisi kama madiwani tuna kipande chetu kwenye ilani kinatuelekeza katika masuala ya usafi wa miji, ung'arishaji wa miji, lakini pia tuna kipengele cha kusaidia wafanyabiashara na wajasiriamali wadogo wadogo. Sasa mambo haya sasa Mheshimiwa Rais alikuwa na maoni nayo, lakini pia ameelezwa kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo sasa sisi kupitia mabaraza ya halmashauri ndio tunakwenda kuweka budget ya kuona utekelezaji wa yale mambo, lakini pia tunakwenda kuwasumbua au tunakwenda kuwakera au tunakwenda kuwahamasisha au tunakwenda kuwashawishi watendaji wa municipality wakayatekeleze kwa wananchi wetu. Sasa wanapokwenda kuyatekeleza, mji ukisafishwa, mabustani yakang'arishwa, mabiashara yakasimamishwa, wajasiriamali wadogo wadogo wakajengewa. Kwa mfano sisi tumewajengea wafanyabiashara wadogo wadogo, kuna soko la Makufuli pale, kuna soko pale Dunga la wafanyabiashara wadogo wadogo, sisi pale Mombasa wafanyabiashara wadogo wadogo. Yale yote ni maoni ya Mheshimiwa Rais, lakini yeye amepata hapa, amepata kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo mambo kama yale pale yote yale yanavyoonekana ni sisi waheshimiwa madiwani katika eneo letu tumeyatengeneza yale. Lakini pia kuna shida ndogo ndogo za mitaani, kwa mfano kuweka solar light katika street, mitaa, chochoro, kuhakikisha usalama wa mitaani, yale yote tumeyafanya. Lakini kuna public health, masuala ya afya ya jamii, masuala ya afya ya jamii, kuhamasisha wafanyabiashara wadogo wadogo wahakikishe wanapima afya zao, wahakikishe wanatumia apron na vishikio ili jamii isipate madhara harmful bacteria kupitia vyakula vyao. Yale ndio majukumu yetu municipality, ambao maono ni maono ya Mheshimiwa Rais ambayo yameandikwa kwenye ilani. Sasa utekelezaji wa mambo haya yote ndio tumefanikiwa kwa pamoja na tumeacha alama kwa jamii.
Tukija kama
Ilani kuwafikia wananchi ni kwa mambo mawili. Jambo la mwanzo kupitia political campaign, kampeni za vyama vya kisiasa. Kila unapokwenda kwenye kampeni unawafungulia kurasa kwa kuangalia lile eneo lao na linataka nini. Kwa mfano, Dunga ni sehemu ya uwekezaji na viwanda. Kwa hiyo kule siwezi kwenda kuwaletea mambo ya uchumi wa bluu, mambo ya bahari na uvuvi, hawahusiki na hawana. Kwa hiyo nitapokwenda Dunga kuna mambo yatabase kwa wao. Kwa hiyo ilani nitainadi kwa mambo yao wao ili waone yes, chama kimetuona na kimetuandika na kuna mambo yatafanywa zidi yetu serikali itapoingia madarakani 2025. Na watu wa uchumi wa bluu Fumba, Bwejuu, Jambiani, Nungwi, wao wataelezewa mambo ya kiilani ambayo yamewakamatia, yamebase kwenye maeneo yao, na tafiti imelenga kwa wao, kwa sababu kabla ya kufanyika ilani ni tafiti inafanywa ya kitaalamu kwanza kuibua shida, makero na maendeleo ya wananchi, alafu wao ndo wanayaandika kwenye ilani, baadaye wanaisubmit kwa wananchi kupitia vyama vya siasa, wanawasomea kurasa kwa kurasa, ambao wao wananchi wanainunua ile ilani kwa kuipigia kura kile chama husika. Na serikali sasa inatakiwa wafanyie jazia njema baada ya kuchaguliwa, ili kwa wanaitekeleza ile ilani kipengele kwa kipengele, kurasa kwa kurasa. Madiwani walikuwa wanapokea posho ambazo zinaandaliwa na baraza la halmashauri na municipality, ambayo lazima kwanza tukusanye kupitia vyanzo vyetu, leseni au makusanyo madogo madogo kwa wafanyabiashara na pesa za tozo za usafi, jambo ambalo haikuwa sustainable, haikuwa ya uhakika. Mheshimiwa Rais amesema posho zenu endeleeni nazo na mimi nitakupeni sasa mshahara rasmi. Kwa hiyo ukiniambia ni jambo gani lenye kuacha alama ambalo limekufika kama wewe diwani, ni Mheshimiwa Rais kuasisi mishahara rasmi kwa waheshimiwa madiwani. Haikutosha, bajeti ya mwaka huu 24-25 ambayo 25-26 ambayo inakwenda kutekeleza kuanzia mwezi wa 7, walofaidika ni masheha na madiwani tu katika bajeti ile. Maana yake sasa hivi waheshimiwa madiwani wamekuwa officiate na mshahara wao umepanda. Kwa ukiniuliza we kama we ni jambo gani limekugusa, ni hii haya maono na hii endorsement aliyoifanya Mheshimiwa Rais ni mafaida na manufaa kwetu ambao tunaweza kujivunia sasa kufanya kazi kwa uhakika, tukatembea mitaani kwa marefu na mapana na tukafidi shida za wananchi wetu. Kwa sababu kampeni zikianza kila chama kitakuwa kina propaganda zake. Sisi mara hii hatuna propaganda kubwa. Sisi ni kuyaonyesha kwa mfano yaliyotekelezwa, wao ni kuyadoboa na kuyatia kasoro. Sasa sisi ni kuclear hizo fault. Wakisema skuli gani za gorofa, sasa sisi tunawaambia skuli hapa hapa kweko hii, zamani ilikuwa hii, skuli ya Mwembe Shauri ilikuwa hivi, skuli ya Mwembe Ladu ilikuwa hivi. Kwa hiyo sisi tutakuwa kazi yetu kuclear zile fault, lakini kampeni yetu sisi ni kuyaonyesha yaliyopo na yaliyofanywa. Kwa hiyo tunachopambana nacho sisi tunasubiri muda ufike. Kwa sasa hivi mitandao ya kijamii mtu naye atakuwa na uwezo wa kujibu tu baada ya, lakini katika kampeni ndio tunaangalia wamekizungumza nini, sisi tunajibu kwa data, kwa fact and data na nambari. Wananchi kuelekea Oktoba 25 ni kwamba waihakiki ilani yetu iliyopita, waitathmini na waipe kodi kwa kusema yes or no ilani iliyopita. Wakishaipa yes or no, tunaamini wataipa yes kwa sababu yaliyozungumzwa, ujenzi wa madarasa, vyumba vya madarasa vimempa namba pale, lakini Mheshimiwa Rais akasema mimi sitojenga vyumba vya madarasa, mimi nitajenga magorofa yenye madarasa. Kwa hiyo watasema yes. Baada ya hapo waje waisome vizuri au waisikilize tutapoinadi ilani mpya. Wakishaingia kwenye akili yao kichwani kwa Chama cha Mapinduzi direct wakamtikie Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan na Mheshimiwa Hussein Ali Mwinyi, Chama cha Mapinduzi. Vyama vingine watathmini na wajitathmini kama wanaweza waingie kwenye jahazi kubwa la maendeleo lenye muono mpana na mafanikio, waje waungane na sisi Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo wananchi kuna aina mbili, kuna wananchi wetu wenyewe waendelee kumwamini na kumtikia Mheshimiwa Rais, lakini vyama vingine sasa wajiunge na sisi, tuende mbele kwa pamoja kuuthibitisha ule ushindi wa kishindo, ili ile neema ijayo imetimia iwe imetimia kweli.
Kwa jina naitwa Azmina Asedi, ni mwananchi kutokea jimbo la Kwahani. Mimi kiupande wangu, inapozungumzwa uongozi unaoacha alama, huwa naamini ni ule uongozi ambao unaleta matokeo chanya kwenye jamii au mazingira ambayo yanamzunguka yule kiongozi. Kwa upande wa rais wetu wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, huyu kwetu sisi ni kiongozi aliyeacha alama. Kwa nini tunasema hivyo? Kwa sababu tumeona mabadiliko makubwa ambayo ameyaleta kwenye uongozi wake kuanzia 2020 2025. Mambo mengi yamebadilika tofauti na tulivyotoka.
Tulipotoka tulikuwa tuna skuli za kawaida, sasa hivi tuna skuli za ghorofa zenye vifaa vya kisayansi ndani yake. Mabadiliko tayari. Tulikuwa tunatoka na ajenda nyingine, sasa hivi tumejikita kwenye uchumi wa bluu. Tunaenda kuimarisha, ameimarisha kwenye sekta hiyo ya masuala ya bahari. Kwa hiyo tumeona nako kuna mabadiliko. Lakini si hivyo tu, kwenye upande wa utalii, kwenye upande wa afya, kote huko amekwenda kugusa. Ni tofauti na kipindi kilichopita. Tukiwa tunaumwa lazima tuende zetu Mnazi Mmoja, lakini sasa hivi ni hospitali ya rufaa. Utoke huko kuna mahospitali chungu nzima ya wilaya ambayo yamejengwa kwenye nafasi yake ama kwenye uongozi wake. Lakini tumeona pia hata vitendea kazi kwenye yale mahospitali vipo vya kisasa. Haya ni mabadiliko makubwa sana. Kwa mantiki hiyo sasa ndo pale tunasema uongozi wake ni uongozi ulioacha alama. Manufaa yanayopatikana si tu kwa wazee, lakini kwa vijana mpaka kwa watoto. Hakuna nyanja yoyote ile ambayo amekosa kuigusa. Kwa hiyo tunajivunia kuwa na kiongozi wa aina hii, kwa sababu tunaona mabadiliko na tunatamani ile Singapore tuliokuwa tukizungumza kipindi cha nyuma, sasa tunaiona kwamba Zanzibar yetu inaelekea kule kwenye ule Singapore. Dr. Mwinyi ametokana na Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo kwenye kila chama cha siasa huwa kuna ilani ambayo anaifatisha. Ukweli usiopingika, ilani aliyokuwa akiitumilia ya chama cha Dr. Mwinyi kwa maana ya Chama cha Mapinduzi imepindukia yale ambayo yalizungumzwa kwenye ilani. Matokeo yake yalikuwa makubwa zaidi. Hapa tulipo sasa hivi na tunapopaona tunakoelekea, hatutakuwa na utofauti mkubwa baina ya nchi yetu ya Afrika ama nchi yetu ya Tanzania na nchi za wenzetu za magharibi. Utofauti utakuwa ni kwenye vitu vidogo vidogo, lakini almost nyanja nyingi za kimaendeleo ameshazigusa. Kwa tetesi tu kama vijana huwa tunaambizana kesho kutwa kuna kuja na train SGR itakuwepo hapa. Tunatamani na sisi kuona Dr. Mwinyi anafikia huko, na kwenye miaka 5 inayofuata kama tutampa hiyo nafasi ya kutusimamia na kutuongoza vizuri ndani ya Zanzibar, sidhani kama tutakosa ndege yetu, sidhani kama tutakosa SGR ya kutufikisha ndani ya muda mfupi kutoka mjini kuelekea Nungwi, kutoka mjini kuelekea Makunduchi. Kwa hiyo tunaona mbali zaidi taifa letu linakoelekea, lakini tunakubali mabadiliko yanayoenda kuyafanya na tupo tayari kumpa nafasi nyingine ili yale mabadiliko ambayo yeye kwenye kichwa chake ameyadhamiria na ilani yake ya Chama cha Mapinduzi imekuja na mambo tofauti kadha wa kadha. Tunaamini kupitia hayo Dr. Mwinyi atakwenda kutuletea mabadiliko makubwa zaidi ya kipindi hichi ambacho amekimaliza. Vinavyonipa sababu ni vingi sana. Kwenye ilani hakuna sekta iliyokuwa haijaguswa. Sekta ya elimu imeguswa kuanzia elimu ya msingi mpaka ya vyuo vikuu. Sekta ya uchumi wa buluu imeguswa, sekta ya viwanda imeguswa na sekta zote kifupi zimeguswa. Kwa hiyo sisi kama vijana ndio tunaelekea kuchipukia. Kila sekta ambayo imeguswa pale inatulenga zaidi sisi vijana, lakini kikubwa zaidi ni zile nafasi kidogo idadi imenitoka, lakini nafasi nyingi ambazo zimetoka zitakwenda kufanyiwa kazi kwenye kipindi kinachokuja kwa ajili ya vijana kwenda kupata ajira. Vijana wengi tumekuwa hatupendi kufanya biashara kwa sababu labda tunahisi tutaenda kupoteza muda, lakini kuna nafasi za ajira chungu nzima zimetangazwa kwenye ilani. Vijana sasa ni wakati wetu kukimbilia zile fursa kwa ajili ya kupata hizo ajira. Lakini si hivyo tu, kwa wale ambao tunapenda kusoma kama mimi, vyuo vikuu sasa hivi hata lile bajeti yetu ya mkopo imeongezeka maradufu tofauti na kipindi kilichopita. Nini tena tunakosa? Kwa hiyo unakuta kwa namna gani hivi ilani imekwenda kumgusa kijana moja kwa moja kupitia sekta zote ambazo zimeorodheshwa kwenye ilani. Na kupitia hivyo sasa hatuna sababu ya kuto kusema Oktoba tunaenda kutiki. Tunaenda kutiki kwa sababu tumeipitia ilani, tumeiona kwamba imetufeva sana vijana, lakini si tu kutufeva bali pia ilani ile inakwenda kutushika mkono vijana, kuanzia wasomi kwa ajili ya kupata ajira, lakini hata wale ambao wanapenda kujishughulisha wenye wao, kwa maana wajasiriamali wadogo wadogo na wakubwa wakubwa, wote wameenda kupata stahiki zao kupitia ilani ambayo imeorodheshwa. Kwa hiyo kupitia hiyo ndio maana huwa tunasema Oktoba tunatiki, kwa sababu kila kitu ama kila sekta imetugusa kama vijana.
Ukiwa mwananchi na unawakilisha wananchi wenzako kupitia Leaders TV, unamwahidi nini Dr. Mwinyi katika kumrudisha Ikulu tena Oktoba 25?
Kama ambavyo vijana wenzangu na vijana sisi wa karne hii tunavyosema, Oktoba tunatiki, hatuna sababu ya kukosa kutiki. Sisi tunaangalia maendeleo, hatuangalii porojo za watu. Tunaangalia nini kimefanyika na kwa wakati gani. Kupitia yote yaliyofanyika toka 2020 mpaka sasa hivi 2025, hatuna sababu ya kukosa kwenda kutiki ifikapo Oktoba. Sisi tutatiki kwa sababu maendeleo tumeyaona, mabadiliko tuliyokuwa tukiyahitaji tumeyaona, yapo na yanaendelea kuwepo. Na kwa mujibu wa ilani ile ambayo tumeiona na tumeipitia, hatukosi kwenda kutiki. Tutakwenda kutiki si peke yangu bali na vijana wenzangu wengi kupitia jimbo la Kwahani ambako ndo nimetokea. Sisi kwa umoja wetu kama vijana tunasema Oktoba tunatiki, na si tunatiki tu, tuko tayari kutembea naye Dr. Hussein Ali Mwinyi katika kunadi ilani yake, lakini si tu kunadi ilani yake bali pia kuhakikisha tunakwenda kufanya kampeni ya kutosha ama kuisemelea ile ilani. However yeye ataenda kuisemelea, lakini na sisi tutakuwa ni watu ambao wakwenda kushajihisha vijana wenzetu kusudi waone nini kinakwenda kufanyika kwenye 2025 2030. Nafikiria kupitia hivyo tutakuwa tumemsaidia, lakini si tu tumemsaidia yeye bali pia tumejisaidia sisi wenyewe vijana kupitia ilani ile, yale maono yaliyomo kwenye ilani kuweza kuyafikia kwa wakati Mheshimiwa Rais huyu ambaye tuko naye Dr. Hussein Ali Mwinyi.
Hiyo ndiyo maana halisi ya uongozi unaoacha alama. Lakini wewe unayetutazama kupitia Leaders TV, una uwezo wa kuweka maoni yako hapa. Unaelewa nini kuhusiana na uongozi unaoacha alama? Mimi ni Mahir Saidi, Leaders TV. Uwajibikaji ni msingi wa maendeleo.